Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro Online TV, ikiwa leo ni siku bora, siku njema kwako na kwangu pia, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tuko hapa msikiti huu ambao uko karibu na soko la Tandale, ambapo kama ada na desturi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani Mtoro kufika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kugawa sadaka ndogo tu ya maji pamoja na tende. Hii ni iftari na Mtoro TV. Mimi ni Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Jafari Chinsi, na leo tukiuangazia msikiti huu wa Argentina ulio karibu kabisa na soko hili la Tandale hapa. Twende pamoja iftari na Mtoro TV.
Ya Karim, nuru umetupatia, ya Rahim, mwezi umetushushia, nazo kalam Qur'ani umetupatia, hadathana salam, ujumbe kutufikia, umetupa nyingi kheri juu ya mwanadamu, kila aliye tayari ibadani kusimama, kufanya unachofikiri.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivyo ambavyo unaona, hii ni iftar na Mtoro TV, tukiwa tumefika eneo hili la msikiti wa Argentina hapa. Lengo ni kugawa tu sadaka ndogo tu ya maji pamoja na tende kwa waumini ambao tumewakuta eneo hili hapa, na hii ni ada takriban mwaka wa tatu sasa Mtoro TV tunakuwa tukifanya hivi katika baadhi ya misikiti, lakini pia tunafika katika maeneo mbalimbali ya taa yale maeneo na namaanisha maeneo ambao watu wanakuwa kwa safarini kwa muda huu wa jioni, ambapo TV tunafika maeneo kama hayo. Lengo ni kutoa maji tu kidogo hii na tende kwa waumini ambao tutawakuta katika maeneo kama haya. Hapa tuko msikiti huu wa Argentina, kama ambavyo nimekutanabaishia awali, ni jirani kabisa na soko la Tandale, ambapo tuko hapa iftari na Mtoro TV. Na kwa wewe mtazamaji ambaye umefika hapa katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, bado tuna changamoto kubwa ya usafiri kututoa eneo moja na kutufikisha eneo jingine. Basi ukiguswa na hili, na wewe unaweza ukatoa sadaka yako ya usafiri ama ukawasiliana nasi, basi walau tuweze kupata usafiri tu wowote ambao utatuwezesha kututoa eneo moja kutupeleka eneo jingine. Nirudie kusema tu, hii ni Iftar na Mtoro TV. Ambavyo unaona tayari baadhi ya watu wakiwa wamepata sadaka yao ya tende kidogo na maji, na wakiwa ndo wanafungua sasa kuashiria kumalizika kwa saumu ya siku hii ya leo. Na Mtoro TV tuko hapa, nirejea kuambia hii ni iftari na Mtoro TV, na hata wewe mwenye taasisi, mwenye kampuni, mwenye mashirika unayo nafasi ya kufanyiwa matangazo yako ya biashara kupitia hapa Mtoro TV. Lakini pia bado kilio chetu ni kikubwa, wewe ambaye umeweza kutusaidia sadaka yako ya tende, wewe ambaye umeweza kutusaidia sadaka yako ya maji, lakini bado tuna changamoto kubwa ya usafiri kutotoa ofisini kwetu pale Magomeni na kutupeleka baadhi ya maeneo. Kama hivi tumefika muda huu wa jioni, kidogo tumechelewa kufika hapa kutokana na changamoto ya usafiri, lakini Allah amewezesha tumeweza kufika hapa na waumini kama hivi ambavyo unaona akiwa wametoka msikitini sasa wanapata hii sadaka ndogo tu ya maji pamoja na iftar. Crew nzima ya Mtoro TV tuko hapa, tuko na meneja wa vipindi Aisha Kibwana, tuko na mkurugenzi mkuu Abedi Ramadhani Mbonda, lakini wapiga picha wote wawili wakiwa wako hapa, Jafari Chings mpiga Picha mkuu, bila kumsahau msaidizi wa mpiga picha Zuberi Kisure tuko naye hapa, lakini pia mwenzangu Mumba binti Faraji naye yuko hapa, sauti yake ikiwa kidogo leo imeleta shida kidogo, kuhakikisha kwamba kwa hakika haya ambayo tumeyaandaa hapa basi kila mmoja anaweza kufaidika nayo kupitia hii iftar na Mtoro TV.
Na dunia ni mapito kwetu, isiharibu akhera yetu, dhamira ya Mola wetu kufunga.
Na mtazamaji, hii ni hali halisi ya muda huu wa jioni na picha hii ya watu kama hivi ambavyo unaona sasa ndio wanaenda kupata ile iftar, na kipindi hiki ni Iftar na Mtoro TV kupitia hapa Mtoro Online TV.
Kuwa na heshima, hekima, ima juu ya baba na mama ni urithi wa nabia. Ibilisi amefungwa, Ibilisi kwa mikono ya Ibilisi amefungwa, Ibilisi.
Hali halisi ndo kama hivi ambavyo unaona, na wakiwa bado wanaendelea kupata sadaka hii ya maji kidogo na tende kutokea hapa kwetu Mtoro TV. Nirudie kukwambia kipindi ni Iftar na Mtoro TV, na sasa tukiwa takriban mwaka wa tatu tunalifanya jambo hili kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao imeteremshwa Qur'an. Lakini pia ni kwa siku ya Jumapili, siku ya Jumapili tarehe 9 mwezi wa 4 sawa na mwezi 18 Ramadhani 1444 Hijiria, mashindano makubwa ya Afrika ya Qur'an tukufu juzu 30 yatafanyika uwanja wa Uhuru pale, akisimamiwa na taasisi ya Al Hikma Foundation, na mshindi mwaka huu kuibuka na shilingi milioni 23 za Kitanzania. Mtoro TV tutakuwepo nawe, tukaribie kwa pamoja kuanzia 12 kamili za asubuhi. Mgeni rasmi ni Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Twende kwa pamoja, Qur'an ni mwongozo, Qur'an ni maisha yetu. Naam mtazamaji, na nikushukuru kuweza kuungana nasi toka mwanzo wa kipindi. Ni kama vile ambavyo nimekutanabaishia awali, hii ni Iftari na Mtoro TV, na leo tukiwa msikiti huu ambao unaona nyuma yangu hapa, msikiti huu wa Argentina, karibu kabisa na soko la Tandale. Iftari na Mtoro TV tukiwa tumefika hapa kugawa sadaka ndogo tu ya maji pamoja na tende. Wenzangu crew nzima ambao tulikuwa tuko pamoja hapa, nimekutanabaishia kwenye kamera alikuwepo Jafari Chinks, lakini kuhakikisha kwamba watu wanapata maji na tende alikuwepo Zuberi Kisule, alikuwepo mkurugenzi Abedi Ramadhan Abedi Mbonda, lakini bila kumsahau meneja wa vipindi ambaye leo pia tulikuwa tuko naye hapa Aisha binti Kibwana. Qur'an ni mwongozo na huu ni mwezi wa Ramadhani. Hii ni Iftari na Mtoro TV tarehe 9 mwezi 18 Ramadhani, itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 4 2023 miladia. Tukutane uwanja wa Uhuru katika mashindano makubwa kabisa ya Afrika ya Tahfidhul Quran kusimamiwa na taasisi ya Al Hikma Foundation. Kutokea hapa maeneo ya Argentina, Tandale, jijini Dar es Salaam. Mimi ni Sheikh Mungia, nikushauri nikushukuru kuwa pamoja nasi. Wabillahi taufiki. Iftar na Mtoro TV.
Na dunia ni mapito kwetu, isiharibu akhera yetu.
Hii ni Mtoro TV.